Mada ambayo inasema umuhimu au ubora wa kuisoma Qur'an. Umuhimu wa kuisoma Qur'an. Umuhimu wa kuisoma Qur'an. Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah ameyaleta kwa watu kama mwongozo, na kwa kuwa ni mwongozo, basi kumbe kuna umuhimu kabisa wa kuyasoma haya maneno mara kwa mara na kuyajua yanatutaka nini. Qur'ani sio kitabu cha kutunza nyumbani. Qur'ani sio kitabu cha kudharau au kuona ni kama magazeti ya kawaida, kama vitabu vya kawaida. Qur'ani ni maneno ya Allah ambayo Allah mwenyewe amesema, dhalika alkitabu la raiba fihi, katika Sura al-Baqara aya kama ya 3 tunasema dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ambacho Mungu anasema kwa kuwa hakina shaka, hudan lilmuttaqin, basi kinawaongoza wale wacha Mungu, au kwa tafsiri nyingine kinawaongoza watu kufikia ucha Mungu. Ukisema kinaongoza wacha Mungu, na maana kabla ya Qur'ani wacha Mungu walikuwepo. Lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kinawasaidia watu kuwa wacha Mungu, na maana bila kukisoma hakuna ucha Mungu, kwa sababu Qur'ani imeeleza maisha ya mwanadamu yote yote, maisha ya wanadamu yote. Mungu amesema laqad sarrafna hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal, kwa hakika tumeishusha hii Qur'an ambayo kwa watu, na hii Qur'ani ina mifano ya maisha ya watu wote, yaani aina ya watu wote Qur'ani imewaeleza ndani ya kitabu Qur'ani. Mungu anasema ameishusha Qur'an au ameidadavua, ameichambua Qur'an. Walaqad sarrafna, kwa hakika tumeichambua Qur'an, tumeidadavua Qur'an linnas, hadha alquran linnas, hii Qur'ani kwa watu, min kulli mathal, wenye kila aina, yani mfano wa kila mwanadamu jinsi utakavyomjua Qur'ani imemsema. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini Mungu anasema na huyu mwanadamu amekuwa ni mtu mbishi, yani ni mtu wa mijadala, ni mtu wa kukataa, yani ni mtu wa maneno mengi bila utekelezaji. Lakini Qur'ani imemueleza kila mwanadamu. Ukiwa mlevi imekuzuia, wazinzi imewazuia, watu wema imewaeleza, wacha Mungu Qur'ani imewaeleza wa sifa gani. Kwa hiyo Qur'ani ukidumu kuisoma basi na lazima itakuelekeza katika mambo mazuri. Lakini kwa hiyo faida ya kuisoma Qur'ani ni faida mojawapo ni kama Mungu ameeleza kwamba inawaongoza wacha Mungu, inawaongoza watu kufikia katika ucha Mungu. Kwa hiyo ukaona watu wameipuuzia Qur'ani, wajue kwamba kesho watakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona kitabu hichi wewe ushughuliki nacho, Allah atakwenda kukuuliza kesho siku ya Kiyama. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa faida ya watu, faida ya watu wanaokusanyika kwa ajili ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, ma jtamaa qaumun fi baiti min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakusanyiki watu katika nyumba za Allah, yani katika nyumba au katika majumba ya Allah hawakusanyiki watu yatiluna kitabu Allah, wakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasuna bainahum, na wakisomeshana, bi maana wakifundishana baina yao. Mtume sasa anasema illa, isipokuwa nazalat alaihim sakina, Allah subhanahu wa ta'ala anawashushia utulivu. Kama leo hapa sisi tunasoma Qur'an, tunaweza kusoma Qur'an, tumekusanyika hapa kwa ajili ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametufunika na utulivu. Kuna utulivu kabisa unaonekana, lakini si akili zetu wala si ujanja wetu, ni Allah ametufunika na utulivu. Sawa. Mtume sasa anasema Ghashiyatuhum rahma, na wamefunikwa, tunakuwa tumefunikwa na rehema za Allah. Rehema za Allah zimetufunika. Kwa hiyo hapa tuko katika rehema za Allah, lakini kwa sababu tumesoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani bado tumekaa hapa kuisikiza Qur'ani na kutaka nini. Kwa hiyo hapa tuko kwenye ibada kubwa kabisa. Allah ametufunika na rehema zake. Wa hafatihum malaika, na anasema Mtume sasa anasema malaika hutuzunguka, yani wanatuzunguka malaika. Hatuwaoni sisi, lakini wapo wanatuzunguka, wametanda anga hili lote. Humu msikitini wamo wanatuzunguka. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema wadhakarahumullah, na Mungu anawataja fi man indahu, mbele ya malaika walioko mbele yao, alionao kule. Allah anatutaja sisi sote kwa majina yetu. Allah anatutaja sisi wote juu ya kikao chetu tulichokaa kwa ajili ya kufundishana maneno ya Allah, kwamba hawakai watu sehemu moja katika nyumba za Allah, yatiluna kitabu Allah, wakisoma maneno ya Allah, kitabu cha Allah, wayatadarasuna bainahum, wakifundishana wao kwa wao, isipokuwa Mungu anasema anashusha utulivu. Baada ya kushusha utulivu, anawafunika na rehema zake. Baada ya kutufunika na rehema zake, malaika wanatuzunguka. Hapo malaika wanatuzunguka, lakini Allah anatutaja mbele kule kule mbinguni, mbele ya malaika wake. Watu wa Kiislamu, unaona faida ya darasa hili. Darasa tumelianzisha kwa ajili ya Qur'an. Kwa hiyo unapokuwa unakuja humu, uje ukijua kama unakwenda kupata faida. Ndio maana tunalazimika kufundisha sana fadhila, faida za kuisoma Qur'an. Usije humu kwamba alimradi tunakwenda kuwakilisha mchango wangu na mimi ni wemo katika watu ambao nikipata matatizo nitasaidiwa. Uone kabisa umekuja kujifunza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiki kitabu kinaondosha kutu katika nyoyo. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Umar anasema inna hadhihi alqulub, hakika hizi nyoyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo, hakika hizi nyoyo tasdau kama yasdau alhadid idha asabahu alma, kwamba nyoyo hizi nyoyo zina tabia kuwa na kutu kama chuma kinavyokutwa na maji pia kikawa na kutu. Mfano ni ule ule Mtume sasa anasema, baada ya Mtume kueleza vile, kila sahaba mmoja akauliza, wa majirauha ya Rasulullah, ni kipi njia ya kuondosha hiyo kutu? Mtume sasa anasema kathratu dhikri almaut wa tilawati alquran, kithirisheni sana kuyataja mauti alafu na kuisoma Qur'an. Kwa hiyo kidumu na kusoma Qur'an muda wote, muda wote inaondosha kutu katika nyoyo. Na utaona hapa sisi tumeanza darasa hapa, katika darasa langu hapa tumeanza kuhifadhi Qur'an. Tumesoma, tumekwenda mbele, lakini tumerudi nyuma, sasa tunahifadhi Qur'an. Na nikuja kubaini kumbe walikuwa wanaweza kuzisoma kwenye kitabu, lakini ukifunika hawawezi kuzisoma. Hiyo ndio msiba na ni hasara kubwa. Kama Qur'ani inasomwa inaweza kwenye vitabu, Qur'ani itakuwa usome uwe nayo. Ukisoma Qur'ani ukawa nayo, inasafisha moyo, inaondosha kutu katika moyo. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo unakuwa na kutu na kadhalika, mfano wa chuma kinavyokuwa na kutu. Mtume sasa anasema njia ya kuondosha kutu katika moyo ni kukumbuka sana kufa, mauti, alafu na kuisoma sana Qur'an. Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, huyu mwanachuoni mkubwa, alikuwa amelala siku moja akaota malaika anamwambia usiache kuisoma Qur'ani, itakuhifadhi. Mwanachuoni huyo akauliza, nikiisoma kwa kujua maana au kwa kutokujua maana? Anasema vyovyote itakavyokuwa, ukisoma kwa kujua maana, ukisoma kwa kutokujua maana, Qur'ani itakuhifadhi. Kwa hiyo tujilazimishe sana watu wa Kiislamu kuhangaika na hichi kitabu, tukisome hichi kitabu muda wote. Nyinyi ambao mko huko huko, usione kwamba unakuja kupoteza muda. Yaani kwa muda ambao shekha amewasomesha hapo, mmerudia rudia, umepata thawabu. Kwa kila herufi moja umepata thawabu 10. Bado Qur'an unapokuwa unaimba, unaisoma sana kichwani, inasafisha akili, inasafisha kichwa, inasafisha, inakuponya. Shifa'u linna fihi shifa'u linnas. Ndani ya Qur'ani kuna shifaa, kuna pozo, kuna ponyo kwa watu.
Sana anakosea kosea. Madrasa amesoma, lakini leo anajikwaa tu. Lakini anambia lazimisha hiyo hizo ulizokusha kuhifadhi, lazimisha kurudia rudia. Nilijua anaweza, lakini kwa sababu ya vichwa vinakuwa vizito, wallahi alihangaika akahangaika, lakini sasa hivi anakwenda spidi sana, kasi sana, na zile zile alikuwa anakwama, leo anakimbia tu. Takbir. Kwa hiyo utaona kama kulikuwa na uzito uzito kichwani, tayari Qur'an imekwisha safisha. Utaona leo wana hamu sana kuhifadhi Qur'an. Walikuwa na hamu na Ayatul Kursi, na sasa leo unasikia wanasoma vizuri takbir. Na tumeanza kuhifadhi surati Yasin. Surati Yasin ina faida nyingi. Mtume sasa anasema surati Yasin ni kwa ulitakalo. Yaani ukitaka shida yako ishe papo kwa papo, soma surati Yasin lillah kwa ikhlas na utie nia sawa sawa, shida yako itakwisha muda huo. Qur'ani ina faida nyingi. Surati al-Fatiha, Mtume sasa anasema unasoma surati al-Fatiha wakati wa kulala itamkinga na kila shari za usiku mzima isipokuwa mauti. Kifo kikija ndio utakufa, lakini shari zingine, moto, sijui wezi, sijui vibaka, sijui nini, Surati Yasin, surati al-Fatiha itakuhifadhi. Surati Yasin kwa wale wenye kutaka kujifungua ni rahisi kabisa kujifungua kusoma surati Yasin. Unaona tumbo linasumbuka, unahangaika na tumbo, vipimo havieleweki. Kila ukienda umepima hivi hivi. Si Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatufundisha soma surati Yasin. Njia zote za uzazi zitafunguka vizuri kabisa. Unasoma mwenyewe mara kwa mara, unalishika tumbo unasoma. Sawa? Faida ziko nyingi. Hii juzu ama hii yote. Sura zote zina faida. Surati Al-Ala kwa faida hasa nyinyi akina mama. Surati Al-Ala ukaisoma mara 70, ukasomea maji ukawa unakunywa, nyinyi wajawazito. Rahisi kabisa. Kuna jini, kuna sihiri, kuna nini, vyote vinaondoka na unajifungua salama. Maji yale unakuwa unayanywa. Wanachuoni wameandika haya. Wanasema wengine ukaiandika katika ubavu wa mwanamke surati Al-Ala, ile sabih isma rabbika al-ala. Yaani mimba ya kwanza tu ile, sema mnapata mimba mnaficha. Lakini unapata ujauzito mara kwanza unamwambia mmeo, anajua anakuandikia hapo surati Al-Ala. Wanasema utajifungua mtoto ana akili sana. Takbir. Ni sehemu, ni baadhi ya faida ya Qur'an. Kwa hiyo tuje kwenye darasa hili kwa nia na malengo na tuhifadhi kabisa surati al-Bayyina. Nasikia huko mnasoma sura gani? Sasa mko idhaa, lakini hivi karibuni mlikuwa mnasoma hii sura gani? Surati Masadi. Surati Masadi pia mmesoma. Pia ni sura ina faida kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo unahifadhi vitu kama vile ni muhimu uwe nacho kichwani. Sura al-Quraishi nimewafundisha faida yake hawa kina mama. Si mnakumbuka? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuone faida ya kuisoma Qur'an. Yaani uje humu, uje kwa malengo. Usije tu alimradi tu mimi nende nende nende. Kwa hiyo na wale ambao wako Tabaraka huku, jitahidini muhifadhi Qur'ani. Yaani sio Qur'ani tunasomaga mimi na sura yangu, unasoma sawa, unakusomesha, unaifika mpaka mwisho, unafunika tena. Hiyo haitakuwa na tija kwako. Sawa, ni vizuri kwa sababu unapodurusu kwa kile herufi unapata thawabu, lakini ni vizuri sasa uitoe katika kitabu uiweke kichwani. Kila unapolazimishwa kuhifadhi Qur'ani inaondosha kutu katika moyo na bado inakupa afya. Mna maradhi mengi nyinyi. Hifadhi Qur'ani, jilazimishe. Wallahi ladhimu utakuwa safi kabisa. Utakuwa na mwili wako utakuwa unajengeka, unapata afya kwa sababu ya kusoma Qur'ani. Mungu ndiye amesema kwamba hii Qur'ani hii ameshusha ni ponyo kwetu sisi waumini. Ni ponyo kwa waumini. Mungu ndiye amesema hivyo. Sasa waumini si ndio sisi? Sasa kama sisi ndio waumini, kwa nini usome Qur'ani afu unaiacha hapo? Kwa hiyo jilazimishe aya moja moja, aya moja moja, aya moja moja, kwamba mimi kila siku nitakuwa nahifadhi aya moja moja katika sura uliopo. Unakuja kuhamia sura nyingine, ile sura umekwisha hifadhi. Hiyo ndio darasa litakuwa na tija. Ina maana makesi mengine mengine mnamaliza wenyewe nyinyi nyumbani. Ukisoma sura Nabai, ukasomea pembe za tumba sura Nabai, hakuna mtu ataingia hapo, si kibaka, si wafafuti, si wa nini nini, sijui kuna watu wanaingiliaga watu usiku, sijui kuna wachawi, sijui kuna nini, hamna. Sura Nabai somea pembe, Ayatul Kursi, somea pembe za nyumba. Ubora, faida ya kusoma Qur'an. Qur'an ina faida nyingi sana sana. Kwa hiyo tujitahidi sana tuisome Qur'an, lakini kikubwa kabisa tuhifadhi Qur'an. Mtume sallallahu alipiga mfano mtu alihifadhi Qur'an akasema ni sawa na ngozi iliyofunika mwili, kwamba ngozi haiwezi kuungua. Alitolea mfano wa ngozi kwamba Qur'an ukifunika kwenye, yani kwa mfano alitolea mfano Qur'an ukifunikia ngozi, ile ngozi haiwezi kuungua. Lakini Mtume sallallahu akimaanisha kwamba mtu alihifadhi Qur'an mwili wake hauwezi kuungua, kwa maana siku ya kiyama huwezi kuungua katika jahannam. Bi maana Qur'an ile itakuhifadhi na kila balaa, licha moto wa siku ya kiyama. Kuna mambo mengi ya kidunia, mambo mengi ya kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakustiri. Mtu alihifadhi Qur'ani na muda wote akisoma hawezi akaingiwa na shetani wa aina yoyote, si jini, sio mchawi, sio madawa ya wachawi, hayawezi kukugusa kabisa. Lakini kwa Qur'ani ambayo utakuwa umehifadhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alitolea mfano huo kwamba Qur'ani ikifunikwa kwenye ngozi, ikitupa kwenye moto haiwezi kuungua. Kwa ina maana wewe mwenye Qur'ani umehifadhi katika moyo, ina maana ngozi yako hiyo haiwezi kaungua kwa sababu ndani yake kuna Qur'an. Takbir. Kwa hiyo tujilazimishe sana. Hizi sura msione ndogo. Kuna mtu anasema mimi niko idha jaa, anaweza kuona idha jaa ni sura ndogo. Sura Masad, tabati yada hiyo. Unaweza kuona ni kitu kidogo. Lakini sura ambayo unaweza kuisomea kwa kutaka kuangamiza kitu chochote ambacho kinakusumbua. Kuna watu wanakusumbua, una vibaka, kila ukitoka nyumbani wameiba, unatia nia unasoma hiyo. Kwa hiyo watu wengi hawahangaiki na Qur'an, lakini kwa kutujua fadhila. Ndio maana utaona leo ukipata shida kidogo unatafuta waganga, unatafuta nini? Shida ambayo ungemaliza wewe mwenyewe kabisa ungemaliza. Wanachuoni wameelekeza, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza kinga za nyumba, kaeleza kila kitu, tushasoma hapo, tushamaliza. Kwa hiyo ukasoma tu ukaacha hapo, ndio ile ukiuma mgongo unatafuta paracetamol. Ukiuma shingo unatafuta nini? Ukiuma tumbo tafuta magnesium, tafuta nini? Kumbe ziko sura ambazo wewe ukiwa na malaria, ukiwa na homa unatakiwa usome. Ufuate vidonge, ununue vidonge, lakini uanze na hatua ya kusoma dua. Sawa? Anza na kusoma dua. Mara madonda, mara na nini. Kuna mtu mmoja alibanwa haya makoo. Makoo. Kanipigia simu, shehe, makoo yananiuma. Nikamwambia shika usome bismillah nyingi. Unajua sura yote sijui. Nikamwambia shika soma bismillah nyingi kabla hujaenda kwa hospitali wala nini. Si ni humo humo, sikumbuki vizuri. Alimaliza, anamaliza, akamwambia shehe, nimepona. Takbir. Hakuhangaika na vidonge tena. Sasa faida kama hizi lazima tupeane ili kusudi tupate faida. Darasa hili ndio lengo kubwa. Ndio maana unaona msingi wa darasa letu ni Qur'an. Ndio maana tukifika tunaanza nayo, alafu anakuja anafuata mambo mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tujilazimishe sana kuisoma Qur'an. Tusipoisoma Allah atatuuliza. Mungu mwenyewe amesema ndani ya Qur'an katika sura ya Zukhruf aya 44, Allah anasema wa innahu la dhikrun lak, hii Qur'ani ni ukumbusho kwako, waliqaumika, na watu wako, wasawfa tusalun. Mungu anasema karibu mtaulizwa, tutakuja kuulizwa juu ya Qur'an. Ni ukumbusho. Qur'ani inatukumbusha sisi, sio kitabu cha kufunikwa. Tutakuja kukuulizwa juu ya kitabu. Ataulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu amemwambia, amesema ni ukumbusho kwake yeye, ni ukumbusho kwetu sisi watu wake. Na Mungu anasema wasawfa tusalun, na mtakuja kuulizwa lazima. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kufanya juhudi ya kuisoma Qur'ani na kuhifadhi, ujue utakuja kuulizwa na kuishi maisha ya Qur'an. Ukaishi maisha ya Qur'ani inavyokuelekeza. Lakini leo utakuta hasa wasomaji, msomaji mzuri wa Qur'ani, maisha yake utashangaa. Watu wamehifadhi Qur'ani sana kwa sauti nzuri sana, lakini ukiona maisha yake anayoishi tofauti na Qur'an. Inna lillahi. Kwa hiyo hiyo pia haitatusaidia sana. Tujitahidi sana kusoma Qur'ani, lakini kwa faida ziko faida nyingi sana za Qur'ani. Faida ziko nyingi sana sana sana.
Pata muda basi tunafundishana, tunafundishana faida kidogo kidogo, lakini kila mmoja afanye juhudi sana ya kuhifadhi Qur'an. Kitabu ni anzalnahu ilaika mubarak. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hichi kitabu kimeteremshwa kwako, hichi kitabu kina baraka. Mwenye kuisoma Qur'an anabarikiwa. Ndio maana wenye kujua akiamka asubuhi lazima aisome. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha watu wasome surati Yasini, surati Waqia, surati Mulku asubuhi. Ukisoma unabarikiwa. Unabarikiwa maisha yako ya siku hiyo yote. Riziki itakuwa nyepesi, afya, mitihani mbalimbali imeondoka. Ukitia nia juu ya watoto, Allah wahifadhi, waache, watoe katika machafu. Rahisi tutaona watoto wenyewe wananyoka, wala wapate tabu. Lakini kwa sababu ya haya maneno, ni maneno ya ajabu kabisa. Tukiyachukulia umuhimu wake, tuione ni maneno ya Allah, tufanyie juhudi ili kusudi yatuhifadhi, yatakuhifadhi fi dunia wal akhirah. Vinginevyo, na Allah amesema idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Utakapoisoma Qur'ani, Mungu atajalia baina yako na baina wasioamini siku ya mwisho kuwa itakuwa ni kiziwizi cha stara, ni stara ambayo itakuhifadhi wewe na kila shari fi dunia wal akhirah. Ukifa una Qur'an na umeshughulika nayo, ndio umeenda kaburi, roho yako kwanza itatolewa kwa upole kabisa. Utaingia kaburini, Qur'an itakuhifadhi na kuliwa na wadudu na shari za kaburi. Utafufuliwa siku ya kiyama, utaingizwa motoni kwa sababu umehifadhi Qur'an. Kwa hiyo ni fadhila ziko nyingi sana. Kwa hiyo tufanye juhudi sana Waislamu. Darasa hili tulichukulia umuhimu huo. Haya mengine ni ya ziada sana, ili tunakusanya kusanya michango kwa ajili ya uchumi tu, kwamba uchumi, lakini ikifika Jumamosi hakikisha usikose. Ukikosa umekosa faida kubwa kama hii. Umekosa faida kubwa sana. Chukulia umuhimu huo. Ukichukulia tu kwamba ni tuna kikundi kama vikundi vingine, utalipwa hivyo hivyo kwa nia yako. Ndio maana sisi sasa viongozi tunapaswa kukumbushana sana. Najua ni kukumbushana, tunafundishwa faida, lakini nyinyi mko tayari. Allah tuongoze sana katika mambo ya semeni amen. Allah tuwezeshe tuweze kuhifadhi Qur'an na tuwe na hamu nayo na ituhifadhi pia, semeni amen. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa